Kila mwananchi anayestahili na kupatiwa namba ya utambulisho ya mlipa kodi anasajiliwa na kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi kwa urahisi na kwa haraka. Leo hii Mamlaka ya Mapato Tanzania inazindua kampeni ya usajili wa walipa kodi nchini kote, ikiwa na lengo la kuongeza wigo na idadi ya walipa kodi. Ningependa kusisitiza yafuatayo katika kampeni hii ya usajili wa walipa kodi. Kwanza kabisa, usajili wa TIN ama namba ya utambulisho wa walipa kodi ni bure. Kodi hatatakiwa kulipa awamu ya kwanza ya makadirio kabla ya kupatiwa namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kwa hiyo tutampatia TIN, tutampatia cheti cha safi kile cha kulipa kodi ili aendelee kupata huduma nyingine kama kupata leseni, aende akafanye biashara, na ndani ya siku 90 atalipa ile awamu ya kwanza ya makadirio. Lakini namba tatu, usajili utafanyika katika ofisi za TRA na katika vituo maalum vitakavyokuwa vimeteuliwa na kutangazwa kupitia vyombo vya habari na matangazo katika maeneo husika. Kwa hiyo ofisi zetu zote za Mamlaka ya Mapato Tanzania tutaweza kutoa huduma ya usajili wa walipa kodi, lakini pia kuna vituo maalum kupitia kampeni hii ya usajili wa walipa kodi tutawafuata walipa kodi kule walipo ili tuweze kuwasajili kwenye daftari la walipa kodi. Lakini namba nne, hakuna wakala yeyote aliyepewa jukumu la kusajili au hata kutoa fomu ya usajili wa mlipa kodi. Hivyo mwananchi yeyote ama wananchi wajihadhari na vishoka wanaoweza kutumia mwanya na kuharibu nia njema ya kampeni hii. Tukusanye jumla ya shilingi bilioni 44 katika maeneo yote ambayo tunasimamia kama ambavyo serikali ilielekeza kupitia bunge letu mwaka huu wa fedha. Lakini pia tunatarajia tukusanye jumla ya shilingi bilioni 25 katika kodi inayotokana na michezo ya kubahatisha. Na katika maeneo haya yote utekelezaji wa haya majukumu unakwenda vizuri. Sasa hivi tunaandaa taarifa kamili juu ya makusanyo ya maeneo yote na tutakuja kwenu tuweze kuwa taarifa.